Nchini Tanzania, Kenya, South Africa ni sehemu mbalimbali ambazo Diamond Platnumz tayari ana watoto sehemu hizo. Nchini Tanzania kuna mtoto ambaye amepata kuzaa na mwanadada Hamisa Mobetto, lakini pia Kenya kuna mtoto ambaye amezaa na Tanasha Donna, na moja kwa moja South Africa kuna watoto ambao amepata kuzaa na Zari the Boss Lady. Hivyo basi ni sehemu mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ana watoto wake, na kila mtoto inaonekana anapata malezi mazuri kabisa ya mama zaidi ya baba, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anazunguka sehemu mbalimbali, hivyo inakuwa ni shida sana kwa yeye kukaa na kutulia sehemu moja pamoja na familia yake. Lakini sasa hivi inasemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto wamerudiana. Hivyo basi itakuwa ni rahisi sana kwa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na mwanao kukaa sehemu moja na kuenjoy maisha ya familia. Lakini kwa upande wa watoto wengine ambao tayari Diamond Platnumz anao, itakuwa ni shida zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz mpaka sasa hivi inasemekana ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu hajapata kuonana na Tiffah wala na Nillan, lakini pia inakuwa ni vigumu sasa hivi kuonana na mtoto wa Tanasha Donna kwa sababu ndo hivyo tena wamepata kuachana. Kuna story mbalimbali ambazo zinazidi kusambaza na Instagram, lakini story kubwa kabisa ya siku ya leo ni kuhusiana na mtoto wa Tanasha Donna ambaye watu wengi sana tulihisi kwamba ndiye ambaye atapata mapenzi ya karibu kabisa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tulihisi kwamba huenda Tanasha Donna ndio atakuwa mke halali kabisa wa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu tulikuwa tunaona serious, tunaona hivi soon Diamond pamoja na Tanasha Donna wanaenda kufunga harusi. Lakini mwanzoni kabisa mwaka huu 2020 Diamond na Tanasha wameachana na ndoto zote za harusi zimepotea na Tanasha Donna amesharudi Kenya nyumbani kwao. Stori kubwa kabisa siku ya leo ni kuhusiana na Tanasha Donna kuwanyima familia ya Diamond Platnumz mtoto wao hata kumuona kupitia mtandao. Leo hii ukiingia Instagram ya Tanasha Donna kuna picha mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti, ni nzuri kabisa, maneno mazuri kabisa ambayo amekuwa akiandika, lakini kuna maneno ambayo Tanasha Donna anakuwa anaandika na mambo mengi sana yanakuwa kama ni mafumbo juu ya familia ya Diamond Platnumz. Kuna jambo moja ambalo Tanasha Donna alipata kuandika siku ya jana, ilisema mwaka 2020 ni mwaka ambao umeandikwa kwenye vitabu mbalimbali, lakini pia ni mwaka ambao utafichua vitu vingi, kwa sababu kwenye 2020 kuna 002, yani kuna 02, kuna 0 ya kwanza pale na kuna 0 ya mwishoni. Hizo 0 kwa maana moja au nyingine zinamaanisha kwamba ni macho mawili, na hayo macho yanamaanisha kwamba kuna siri nyingi sana zitafichuka ndani ya mwaka 2020, yani kwamba kila kitu kitakuwa exposed. Hayo ni maneno ya mwanadada Tanasha Donna, lakini bado hatujaelewa maana yake halisi ni nini. Ukiachana na hayo yote, mwanadada Tanasha Donna amekuwa akiupload video, akiupload picha mbalimbali za mwanaye, lakini anamficha sura, hataki mwanaye aweze kuonekana sura toka aende Kenya. Sasa watu wanajiuliza kwa nini siku za mwanzo kabisa Tanasha Donna alikuwa yuko fresh kabisa, anaposti sura bila kuficha na emoji yoyote moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, lakini all of sudden this time mwanadada Tanasha Donna anaonekana kuficha sura na kuzuia sura ya mwanaye isiweze kuonekana kupitia mtandao wa Instagram. Sasa hapo kuna mawili, kuna watu wanahisi kwamba anawazuia familia ya Diamond Platnumz wasiweze kuona hata ukuaji wa mwanao kupitia mtandao wa Instagram, lakini pia wasiweze kupata connection yoyote ile kumuona huyo mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Huyu mtoto ilikuwa ni copyright kabisa ya Diamond Platnumz katika watoto ambao wamefanana sana na Diamond Platnumz. Basi Naseeb Junior hawezi kutomtaja kwa sababu ukimwona Naseeb ni sawasawa umemwona Diamond Platnumz, lakini pia walifanana vitu vingi, hata tarehe ya kuzaliwa, lakini sura pia imefanana kila kitu. Sasa jambo ambalo huenda watu wengi wanahisi kwamba Tanasha Donna akiona ile sura ya Naseeb Junior moja kwa moja anamkumbuka sana Diamond Platnumz, na hiyo Inampa hasira sana kwa namna moja au nyingine watu wanapohisi, lakini story kubwa ya leo ni namna ambavyo Tanasha Donna anakuwa anaficha sura ya mtoto wake, na watu wengi wanaongelea hiyo issue, kwa nini Tanasha Donna anaficha sura ya mtoto wake. Watu moja kwa moja wanahisi kwamba sababu kubwa ni Tanasha Donna kutotaka familia ya Diamond Platnumz kuona picha Naseeb Junior. Sasa hivi ana miezi kama 5 hivi, na kadri ambavyo anazidi kukua na sura inazidi kufanana sana na Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema Diamond Platnumz pale hakuibiwa kwa sababu kila kitu ni copyright ya kwake. Sasa moja kwa moja hapo chini kuna boksi maalum kabisa kwa wewe kucomment. Utacomment lolote kuhusiana na tabia ya Tanasha Donna kuficha sura ya mwanaye kupitia mtandao wa Instagram. Unahisi anamaanisha nini sasa hivi? Na hiyo yote imetokea baada tu ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana. Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia comment yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali endelea kutazama Hot Chamber TV. Nikushukuru sana.
Touch of Star. Touch of Star.